Waligani wewe mtazamaji wa Wolves Sports Media, jina langu ni Florence Renatus, na kama ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo. Ebana, muda mchache baada ya klabu ya Young Africans kuweka wazi kuachana na winga wake mkongomani Jesus Moloko almaarufu kama Yesu wa Kongo katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linafungwa usiku wa leo ili kuweza kupisha maingizo mapya katika kikosi hicho. Winga huyo mkongomani amefunguka kuhusiana na swala hilo. Moloko amesema kuwa ni kweli ameshamalizana na klabu ya Young Africans na anatarajia kuweza kuondoka kesho nchini Tanzania kuelekea kwao nchini Kongo kwa ajili ya maisha mengine mapya ya soka. Ijapokuwa Jesus Moloko hajafunguka ni timu gani ambayo anaenda kucheza kwa sasa hivi. Nukuu, ni kweli nimepewa barua ya kuachana na Yanga na natarajia kwenda Kongo kesho, na washukuru viongozi na mashabiki wa timu hii kwa maisha niliyoishi nao nikiwa ndani ya timu hiyo. Nilikuwa na misimu mitatu mizuri na Yanga, nimeishi vizuri na wachezaji wenzangu, viongozi na hata mashabiki. Nawatakia kila laheri kwenye mashindano wanayoshiriki ndani na nje. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Yesu wa Kongo Jesus Moloko Ducapel, ukiwa ni ujumbe wa mwisho kwa klabu ya Young Africans pamoja na mashabiki wa klabu hiyo. Yanga imeachana na winga huyo baada ya kuitumikia kwa misimu miwili na nusu, na hivyo ameungana na Wakongo wenzake Jumaa Shabani Soda ya Bemba, Yannick Bangala Litombo, Erite Beneza Makambo, Chico Ushindi ambaye hakuweza kabisa kuendana na kasi ya Young Africans, pamoja na mkongomani mwenzie Fiston Kalala Mayele ambaye yeye aliweza kuuzwa katika klabu ya Pyramids msimu ulioweza kumalizika. Lakini hapo hapo nikupe news nyingine ni kuwa tayari uongozi wa klabu ya Young Africans umeshafikia makubaliano ya kuachana na striker wa kikosi hicho Hafiz Wonta Konkoni ambaye amedumu katika kikosi hicho kwa takribani miezi 6 tu pekee. Habana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe, ila kwa time hii hapa, asante sana.